Siku tatu nilikaa polisi, na ukiachilia mbali kesi niliyoletwa nayo hapa, pia nilikuwa napata kibano kizito ili nikiri kuhusika na dawa za kulevya. Karibu katika ulimwengu wa SimuliziZinaishi. Tupo katika sehemu ya 13 ya Binti Mwenye Maajabu Duniani. Kisa hiki kinaenda kwa jina la The ABLAH. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo.
Siku tatu nilikaa polisi, na ukiachilia mbali kesi niliyoletewa nayo hapa, pia nilikuwa napata kibano kizito ili nikiri kuhusika na dawa za kulevya. Nashukuru Mungu kwa ujasiri na uvumilivu, sikuwahi hata siku moja kukiri kuhusika. Hakuna mtu yeyote aliyekuja kuniona wala kunihangaikia dhamana. Nasema hakuna sababu sikuwahi kuambiwa kama kuna ndugu yangu amekuja kuniona. Siku ya tatu ndipo nikashangaa kuitwa nitoke nje. Una bahati sana, huyo Mungu wako unayemuomba usimwache, maana usingetoka salama humu, alisema afande mmoja mwenye kiburi. Nashukuru Mungu nilimkariri vema sura yake na jina. Niliapa lazima nitashughulika naye. Roho ya kisasi ilinijaa sana. Nilijikuta ni mtu mwingine kabisa baada ya hizi siku tatu na niliyofanyiwa huku polisi. Sikuipenda serikali yangu, nchi yangu, polisi wala mtu yoyote yule. Wote niliwaweka kwenye kundi la maadui. Kwa vile sikutegemea kabisa kutoka ndani ya siku tatu, nilikuwa najiuliza ni nani huyo aliyekuja kunitoa. Nje niliwakuta watu watano. Mmoja tu ndiyo sikumjua, lakini ndiye yeye ambaye alinishangaza zaidi. Alikuwa ni mwanaume wa miraba minne kama mimi. Sura yake na kila kitu chake alikuwa ni kama mimi. Tofauti pekee ya mimi na yeye ni mavazi na hulka zetu. Yeye alionekana mtu wa dini, alivaa mavazi ya Kiarabu, kanzu fupi na barakashea. Pia hakuwa mwongeaji wala sikuona hata tabasamu kutoka kwake. Mbona sikuwahi kujua kama kuna pacha wangu? Niliwaza mwenyewe akilini. Unajua, nilifanana na huyu mtu mpaka nikahisi labda naota au najiangalia mwenyewe kwenye kioo. Wengine walioambatana na huyu jamani Anet, ambaye nilimtazama kwa hasira na chuki iliyo dhahiri. Lakini kuna kitu nilibaini kutoka kwa Anet. Alikuwa dhaifu na alionekana hana furaha kabisa usoni. Sikujali. Nilitamani huo udhaifu wake ungemuua kabisa. Mwingine ni Samira. Uso wake ulipambwa na tabasamu, japo sio halisi, lakini lilionyesha kufarijika kuniona. Samira hakuwa na furaha ile ambayo nimezoea kumuona nayo. Na mwingine alikuwa ni Gift. Alikuwa mnyonge na mwenye huzuni kuu. Lakini pia alikuwepo ABLAH. Binti yangu alikuwa na hisia mseto, lakini iliyomtambulisha kwangu ni hasira na chuki kubwa. Roho yangu iliniuma sana. Nilisimama na kupewa maagizo kuwa kesi yangu imefutwa. Nikatakiwa ni saini karatasi fulani hivi, na kisha akaitwa Anet naye akasaini, na Samira naye akapewa karatasi nyingine akasaini, na mimi nikatakiwa ni saini. Nilitaka ufafanuzi kabla sijaondoka. Polisi wakadai kuwa Samira amekataa kuwa sio mimi niliyempa dawa za kulevya na kisha kumfanyia unyama. Na kuhusu huyu mkeo amesema ameamua kuifuta kesi ya kumtishia bastola. Niliyasikia maelezo hayo nikazidi kupandwa na hasira. Yaani siku tatu nimewekwa ndani, tena nikipata mateso ya kutakiwa nikiri kuhusika na dawa za kulevya. Halafu leo wanakuja wanasema kirahisi tu kuwa eti nitoke. Niliondoka hapa kituoni nikifuatana na hawa walionifuata. Nje tukagawanyika. ABLAH aliniita nikapeana mkono na yule jamaa niliyefanana naye. Alitoa mkono wake lakini hakunitazama kabisa usoni. Yaani hakuruhusu kabisa macho yangu yakutane na ya kwake. ABLAH ndiye aliyezungumza baada ya kutukutanisha na huyu mtu.
Dari,
Anaitwa Latif. Yeye amenisaidia sana wewe leo kutoka. Mengine tutaongea zaidi. Kwa sasa anatakiwa kurudi kwao,
alisema ABLAH, na dakika hiyo hiyo tu yule jamaa akatoa mkono wake kwangu na kisha akageuka kuondoka. Hatua chache tu akaingia kwenye gari moja zuri sana. Uzuri wa gari hili sijawahi pata kuuona kwa Tanzania hii. Aliingia na gari likaondoka. Hakuna mwingine aliyemuaga hapa wala mimi sijasikia sauti yake. ABLAH akamgeukia Gift na Samira akawataka watufate. Wakatufata na kumwacha Anet amesimama peke yake.
Tuondokeni,
alisema ABLAH, na yeye akatangulia.
Na vipi kuhusu dada Anet?
Akauliza Gift.
Mwache,
alijibu kwa ufupi ABLAH. Hata mimi sikujali wala sikutaka kuuliza. Tukasogea hatua kama 10 mbele kwenye eneo la kuegesha magari. Gift akaingia kwenye gari yake aliyozawadiwa na ABLAH. Nikagundua kuwa ndio gari yetu pia ambayo tunatakiwa kuondoka nayo. Tukiwa tumeingia wote kwa nje, nikamsikia Anet akiita,
ABLAH, ABLAH.
ABLAH akatoa kichwa kumsikiliza.
Naomba tuyazungumze pamoja na baba yako mambo haya ABLAH, eh?
Alisema Anet. Nilishangaa sana. Ina maana ABLAH ndiye mkubwa wetu hapa? Niliwaza hili baada ya kuona kila mtu anafata kile ambacho anakielekeza huyu mtoto. Nikashuhudia kioo kikipandishwa, kisha ABLAH akamwambia Gift aondoe gari. Mimi nilikaa kiti cha mbele na Gift. Samira na ABLAH walikuwa nyuma.
Pole sana baba yangu,
alisema ABLAH.
Nisamee, nimechelewa kukutoa,
akaongeza tena kusema.
Lakini naomba usiwaze yaliyopita, unapaswa kuwa imara zaidi kwa sasa, maana vita rasmi ndo inaanza,
alisema ABLAH. Nikashtushwa na maneno yake. Kiukweli kabisa hakuna nilichokielewa kutoka kwa binti huyu, wala pia yale yaliyonitokea maishani. Tangu nikiwa polisi nilijua wazi kuwa ninapigana vita, lakini ilinichanganya maana sikujua kabisa kwenye vita hii ni nani adui na ni nani mwanajeshi wangu. Kitu pekee ambacho sasa nilikijua ni kwamba huyu binti yangu mdogo ndiye mwenye kujua uhalisia kamili wa vita yangu. Hofu ya hii vita sasa niliihisi katika kila kona ya mwili wangu. Hata hivyo na mimi nilikuwa tayari nina ari ya kupigana hii vita. Nilikuwa tayari kwa lolote, maana nilichofanyiwa polisi anayejua ni Mungu pekee. Ni kweli binti yangu, vita sasa ndiyo imeanza, nilijibu kwa hasira huku machozi yakinitoka. Hivi huyu binti ABLAH ni nani hasa? Aste aste, tutamjua tu. Asante kwa kuchagua Ulimwengu wa Simulizi Zinaishi. Usikose mwendelezo wake sehemu ya 14 kutoka ndani ya Ulimwengu wa Simulizi Zinaishi. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo. Asante.